Wizara ya Afya ya Lebanon imesema karibu watu 700 wameuawa kutokana na mashambulizi ya Israel ya juma hili, huku Ujerumani ikitangaza kuunga mkono juhudi ya kusitishwa mapigano mara moja nchini humo. Katika kipindi hiki kukiripotiwa mapigano kati ya Israel na Hezbollah, maafisa waandamizi wa Israel wametishia kurudia mashambulizi kama ilivyotokea kwa Gaza katika ardhi ya Lebanon ikiwa Hezbollah wataendelea na mashambulizi yao, jambo linalozua hofu zaidi.
Just this week, the IDF destroyed large percentages of Hezbollah's rockets, which had built with Iran's funding for 3 decades. We took out senior military commanders who not only shed Israeli blood, but American and French blood as well. And then we took out their replacements, and then the replacements of their replacements. And we'll continue degrading Hezbollah until all our objectives are met.
Alhamisi, shirika la kimataifa la uhamiaji lilikadiria kuwa zaidi ya watu 200,000 wameyakimbia makazi yao nchini Lebanon tangu Hezbollah kuanza kufyatua roketi kuelekea upande wa kaskazini mwa Israel kwa lengo la kuunga mkono Hamas baada ya kuvamiwa na vikosi vya Israel na kusababisha vita kati ya Israel na Hamas. Idadi ya waliouawa Lebanon inadaiwa kupindukia watu 1500. Lebanon inasema jumla ya watu 1540 wameuawa ndani ya ardhi yake katika kipindi hicho chote cha mapigano. Mataifa kama Ujerumani, Marekani, Ufaransa na washirika wengine kwa pamoja yametoa wito wa kusitishwa mapigano kwa siku 21. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema Israel na wanamgambo wa Hezbollah wa Lebanon wanapaswa kukubaliana na pendekezo hilo mara moja.
I call on Israel and Hezbollah, stop the violence, step back from the brink. We need to see an immediate ceasefire to provide space for a diplomatic settlement. And we are working with all partners to that end.
Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.